Ni kuombea jambo ambalo ulikuwa unaliombea zamani kwa formula ile ile unapata majibu, alafu unafika hatua unaanza kuliombea hilo jambo kwa formula ile ile ambayo ulikuwa unapata majibu, ghafla majibu hayaji, haupati majibu. Ukishaona hivyo, manake Mungu anataka ubadilishe namna ya kuomba. Uko kwenye msimu mpya, inaweza ikawa ni kwenye aina ya kuomba au aina ya kufanya. Lazima uelewe pia wateja wako kwenye biashara ni wa msimu gani. Watu unaosimama nao leo wanaweza kuwa wamekuja kwa msimu fulani tu, baada ya huo msimu kupita wanaondolewa. Unatakiwa urudi magotini kumuuliza Mungu, je, kwa nini hao wameondoka? Unapokutana na changamoto kama hiyo, unaweza ukauliza Mungu uko wapi? Mbona umeniacha? Kumbe Mungu yuko pamoja na wewe, ingawa uko kwenye msimu tofauti na msimu wa nyuma. Si kila mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako anakusaidia leo atakusaidia milele. Kuna mwingine ameletwa kwa ajili ya kukuvusha kwenye hali fulani, ikiisha hiyo hali anaondolewa kwenye maisha yako. Haondolewi na shetani, bali anaondolewa na Mungu mwenyewe. Na kuna watu ambao wewe leo umewasaidia. Usidhani na usijidanganye kwamba kwa sababu umewasaidia wataendelea kukaa na wewe daima. No. Kuna wengine umeletewa na Mungu wasaidie kwa muda maalum. Ule muda wa kuwasaidia kwako umewavusha, ukishaisha wanaondolewa na Mungu mwenyewe, wanapelekwa sehemu nyingine. Waliletwa kwako kwa majira ili wasaidie, muda wa kuwasaidia umeisha. Sasa hii imewafanya watu wengi wanalalamika. Ulimsaidia mtu fulani, muda umefika, kuna jambo limetokea. Kwa sababu msimu mpya unapoingia, amani inaweza ikaondoka. Nataka nizungumze kitu kidogo leo. 70%, sijasema 100, 70 ya watumishi wengi wenye huduma zao, kuna kitu Mungu alikisababisha kitokee kwenye eneo ambalo wao walikuwa wamekaa wametulia kama wanaota moto. Mungu akaleta jambo, ikawa kama wamevurugana, lakini nyuma yake lilikuwa ni jambo jema. Wakatoka wakaenda wakafungua huduma. Walivyofungua huduma wakamuona Mungu kwenye maisha yao. Sema amina. Manake mahali popote penye msimu mpya kuna kukosekana amani. Lakini jambo jingine ni kwamba unaweza ukawa unaombea lile jambo mpaka unasikia kulia, lakini Mungu hajibu. Kwa nini hajibu? Kwa sababu sio eneo lake tena, muda umeisha wa kukaa hapo. Biashara ambayo ulikuwa unafanya, ulikuwa ukiinua mikono ukiomba kidogo tu, wateja hawa hapo. Biashara yako ya kilimo, sasa Mungu ameshaanza kukubadilisha, anataka uwe mfanyabiashara, sio mlimaji tena. Lakini wewe hutaki kukubali, ulishazoea. Kwa kinachofuata Mungu anakutengenezea varangati. Unashangaa kila ukilima unakuta ng'ombe wamekula. Kila ukilima unakuta watu wamefanya nini? Au watu wamekuibia mazao. Au hiki kimetokea, kuna hiki kimetokea. Kila siku ni majanga. Au unachukua mazao yako kwenda kuuza na upati wateja. Ulikuwa ukiomba mwanzo unapata majibu, unashangaa ukiomba haupati majibu. Ni mfanyakazi umeajiriwa ofisini na umerelax huko kwenye comfort zone, lakini kumbe Mungu anataka upande cheo. Wewe bado unaendelea kuombea ile position yako. Kwa inafika wakati Mungu ananyamaza. Unashangaa kadri unavyoendelea kuombea hicho kitu, hiyo position ambayo uko nayo, majibu hayajibiwi kwa sababu Mungu hataki ukae hapo. Hakujibu. Na unashangaa kwenye hilo eneo amani hakuna. Mpaka utakapobadilisha aina ya maombi na uamue kuomba kwamba sasa ninatoka mahali hapa, ndipo naona Mungu anakujibu, anajua aha, sasa akapata akili. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya wa aina yoyote huwa una mahangaiko. Kwa wale waliowahi kufuga kuku, kufuga kisasa, watanielewa ninachosema. Nimewahi kuzungukia kwenda kuombea miradi ya kuku watu wengi. Moja kati ya mfumo ambao wanatumiaga kuku wakichukuliwa wakiwa vifaranga, na kuna wale kuku, yes, wakiwa vifaranga wanaweza wakafichiwa maji, ila maji kumbe anatakiwa akanyage mahali ndipo maji yatoke. Kwa kuku atawekwa humo, Watapambana kuku, watapambana, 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 wasipokuwa watakufa. Kuna mmoja ataenda atabahatisha, atakanyaga mahali maji atatoka, atakunywa. Atakuja atakanyaga tena mwingine atakunywa, atajua kumbe tukikanyaga hapa ndo tunapata maji. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kabisa. Au tukikanyaga mahali mfuniko wa pumba unafunguka, wanaanza kudonoa. Wangapi walishawahi kuona hiyo kitu? Unafikiri kuna mtu anaendaga kuwafundisha kuku, kuku sikiliza kwa jina la Yesu. Hapa ndo kwenye pumba, kanyaga hivi panafunguka unakula. Kuku anaweza akatoka mahali akaletwa kwenye msimu mpya. Akifika kwenye msimu mpya anaanza kupambana mpaka anajua. Na mimi niko hapa kukuambia kuna mahali Mungu ameshakubadilishia msimu, lakini bado unahangaika kwenye eneo lile lile. Kuna aina ya biashara umeanza kuona inadolola. Kila ukiomba maombi yale yale uliyoomba jana haupati majibu. Kumbe ni muda wako wa kuinuliwa. Mungu anataka upande viwango, Mungu anataka upande cheo, wewe unaendelea kuomba. Sema amina. Kuna watu wako wanatakiwa wapande cheo mahali, lakini wewe umeng'ang'ania kila siku unaombeaga cheo hicho hicho ulicho nacho. Kumbe Mungu anataka uombe kwa habari ya promotion. Mungu anataka uombe kwa habari ya kuinuliwa. Wewe unaendelea kuomba juu ya nafasi yako, unawekea ulinzi nafasi. Kuna maombi mengine wakati wa transformation Mungu hataki uombee ulinzi nafasi yako. Mungu anataka uombe kwa habari ya kuinuliwa kwako. Badilisha maombi leo kulingana na msimu ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kuna muda utaombea nafasi yako ulinzi na malaika watakuja watalinda, lakini kuna muda utaombea ulinzi malaika hawatakuja. Kwa nini? Ni muda ambao unatakiwa kutoka hapo. Kwa hiyo hutakiwi kuendelea kuweka ulinzi, kwa sababu ukiombea ulinzi hilo eneo utajikuta unakaa kwenye comfort zone, na mahali popote adui yoyote wa maendeleo ni comfort zone. Maeneo yoyote ambayo yanakufanya una relax ni adui wa maendeleo yako. Kwa moja kati ya kitu Mungu atafanya ni kuhakikisha anakuletea mazingira magumu, na utaomba maombi uliyokuwa umeomba jana ukajibiwa, hautajibiwa zamu hii. Pakubadilishe. Na mimi ninatamka kwa jina la Yesu, msimu wako uwe sasa na ukainuke kwa jina la Yesu. Mahali ulipokaa kwa muda mrefu, mwambie Mungu, nimekaa sana mahali hapa. Mwambie nimezunguka sana huu mbuyu, ni muda wa kuinuka kwangu kwa jina la Yesu. Sema hatutazunguka tena.